Wametekwa nyara na mapepo ya wazimu. Mtu anatembea barabarani lakini hana nguo, anatembea uchi na ajui ako uchi, anakula kwa mapipa, anafanya vitu ambavyo si vya kawaida, haonani na maji kwa muda mrefu. Hiyo ni aina ya gereza la mapepo. It is a captivity of the devil. Ni gereza la kiroho. Ah, haleluya. Bwana asifiwe. Paulo anasema katika Waefeso 6 kuanzia mstari wa 10 kwenda mbele kwamba tunapigana dhidi ya watawala wakatili, dhidi ya watawala wa kiroho, dhidi ya nguvu ambazo zimejipanga. Tunapigana dhidi ya mapepo. Kuna mapepo ambayo yameteka watu nyara katika ulimwengu wa kiroho, na hao watu wasipojisalimisha kwa Yesu wataendelea kuwa mateka. Kuna mapepo wa umaskini, wanahakikisha kwamba hiyo jamii wanaishi kwa umaskini, hiyo jamii hawaendelei chochote, wamefungwa. Wakati ambao hao wataitikia Injili, wataitikia mwito wa Yesu kwamba wanakombolewa, watatoka kwa hilo gereza la umaskini. Haleluya! Yesu atawafungua watoke pale. Kuna gereza la wazimu, watu ambao wanatekwa nyara na shetani wanakuwa wazimu. Unaona watu wamekuwa wazimu, unafikiri ni kawaida, lakini wako kwa gereza, they are in a captivity. Ah, Bwana asifiwe sana. Kuna jamii inasema huu ni ugonjwa wetu, ugonjwa wa jamii yetu, ugonjwa wa mgongo. Wanaanza kupinda mgongo wakifika umri fulani. Wacha nikwambie, hiyo ni gereza. Wako gerezani kiroho, wanastahili kuwekwa huru. Ah, haleluya! Nasikia wanasema kwamba katika hii jamii lazima mtu afe kila mwaka, kila mwaka lazima mtu apate ajali ya barabara. Sasa watu wanajipanga, wanashangaa nani atafuata. Wacha nikwambie, hilo ni gereza, lazima watu watoke ndani katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kuna jamii inajulikana kama ya wezi, thieves. Yaani kitu kikipotea tu mahali wanasuspect ile jamii, wanaanza kusema hawa ndio wezi, hawa ndio watu wanajua katika hii jamii kama wezi. Yaani hawezi pita mahali alafu kitu kisipotee. Kuku ikipotea kwa kijiji, hapo huko ndio wanaanzia kutafuta, wanaanzia huko kutafuta. Kitu kikipotea wanaanzia huko. Wacha nikwambie, hilo ni gereza la kiroho, na wao wanastahili kufunguliwa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kuna jamii zingine za night runners, watu wa kukimbia usiku. Hey, mtu anakuja kwako wakati umelala usiku wa manane. Wewe umelala, unasikia mtu anarusha mawe kwa mabati, anarusha mchanga kwa mabati. Halo, unasikia mtu anapiga mlango teke. Unasikia mtu anafanya hivyo. Na hawa watu wako katika gereza la kiroho. Kuna mapepo ambayo yanawatawala wake kwa waume. Wengine wamefuga nyoka, wengine wamefuga msekobe, wengine wamefuga fisi, wengine wamefuga chura, wengine wamefuga mamba, crocodile. Wanatumia hiyo kwenda kuroga watu. Wacha nikwambie, hilo ni gereza la kiroho. Watu wanastahili kukombolewa. Wewe unafikiria ni rahisi? Enda jaribu kuongea na huyu mtu, atakwambia ni vigumu sana kuacha hii tabia. Hata akienda kulala hawezi lala kama hajakimbia. Ni kwa sababu ako katika utumwa wa kiroho, ako katika mateka, ametekwa nyara.
Haleluya. Unaona tu vijana wanafika mahali wanaingia kwa madawa ya kulevya. Vijana wanafika mahali wanaingia kwa ulevi, wanaanza kulewa kupindukia. Usifikirie ni mambo ya kawaida, ni gereza la kiroho wameingizwa ndani, wanastahili kufunguliwa. Kuna kifungu cha kufungua hilo gereza. Haleluya! Kuna kifungu cha kufungua hilo gereza, wawekwe huru. Unaona matatizo ambayo yanafanyika katika hali ya kawaida. Unaona katika jamii yako ama jamii zetu kuna vitu vinafanyika ambavyo si vya kawaida. Unaona watu wanafanya vituko. Unaona baba analala na msichana wake. Halo. Unaona mama analala na kijana yake. Inaitwa incest. Na haoni kama kuna shida. Hilo ni gereza. Hilo ni gereza la kiroho. Watu wanastahili kufunguliwa. Ah, haleluya. Prostitution, umalaya ni gereza. Unaona mtu anajaribu kutoka huko, anashindwa. Anajaribu kuacha umalaya, anashindwa. Anajipata anaendelea kufanya kazi. Unaona mtu ameingia, anapata pesa, lakini hizo pesa zinaishia kwa ulevi. Anaishi kwa baa kuanzia Friday mpaka Sunday night, mshahara unaishia huko. Hilo ni gereza. Unaona hana mavazi tena, ameuza, amefutwa kazi, amefutwa kazi, ameuza longi zote, ameuza viatu yote, amebaki na longi moja, na hiyo longi imeanza kuraruka, ameweka kiraka ya green, kararuka tena kaweka ya red, mahali pengine kararuka kaweka ya white. Sasa ukimuona unafikiria ni bendera inatembea, ni bendera, lakini mtu, kwa sababu ako kwa gereza, hata unamhurumia, anatembea mguu chini tupu kama jogoo, unamhurumia sababu ako ndani ya gereza. Watu wanaoa wakiachana, divorce. Kwa jamii fulani utapata mtu ameoa na amekaa na bibi, na wanasema hii ni shida yetu, hii ni shida ya nyumba yetu. Wacha nikwambie, hii si shida yenu, muko kwa gereza, mnastahili kutoka hilo gereza katika jina la Yesu. Wanastahili kutoka hilo gereza katika jina la Yesu. Haleluya. Yesu anasema nimepakwa mafuta ili niwatangazie mateka kufunguliwa, ili niwatangazie mabusu kufunguliwa kwao. Ah, haleluya. Alikuja kutangazia mateka uhuru wao. Kifungu cha kufungua hilo gereza ni neno la Yesu. Ni neno ambalo Yesu anasema litafungua hilo gereza katika jina la Yesu. Hilo gereza lako, hilo gereza la jamii yako, hilo gereza ambalo watu wako ndani, lenye unajua lina kifungu chake. Ah, haleluya! Ah, haleluya! Kifungu cha mlango wa gereza lako. Kuna kitu umejaribu kuacha kimekushinda. Kuna tabia umejaribu kuacha imekushinda. Hilo ni gereza. Kuna kifungu cha mlango wa hiyo gereza. Kifungu cha mlango wa hiyo gereza ni neno la Mungu. Ah, mtu aseme amen. Kuna neno moja tu ambalo likisemwa kwa Hiyo mlango itafunguka. Inaitwa Rhema Word. Na Yesu anasema nimepakwa mafuta ili niwahubirie, niwatangazie mateka uhuru wao. Haleluya. Umejaribu kuacha kwenda kwa wachawi, lakini unajikuta umeenda, unaepa kisiri, unaenda. Wacha nikwambie, kuna kifungu kimoja tu ambacho ukipewa hiyo gereza itafunguka katika jina la Yesu. Katika bunch ya vifungu, kuna kifungu kimoja ambacho kinafungua nyumba. Halo, kuna kifungu kingine kinafungua gari. Kuna kifungu kingine kinafungua bathroom, kingine ni cha ofisi. Kila kifungu kina lock yake. Haleluya. Kuna neno moja tu ambalo Yesu akisema gereza lako linafunguka, unakuwa huru katika jina la Yesu. Tabia yoyote ambayo inasumbua jamii yako, siri tu ni kifungu, neno la Mungu. Yesu akisema utakuwa huru kweli kweli. Haleluya. When the Son sets you free, you will be free indeed. Mutashout aseme amen. When the Son sets you free, you will be free indeed. Unastahili kusikia neno moja tu kwa ajili ya kifungu, kwa ajili ya mlango wa gereza lako, na utatoka pale katika jina la Yesu. Yesu anasema, nimetiwa mafuta niwahubirie waliotekwa nyara, niwatangazie uhuru wao, niwatangazie wamewekwa huru. Haleluya. Labda ni gereza la magonjwa, unastahili neno moja tu, unastahili kusikia neno moja tu na utakuwa huru katika jina la Yesu. Hiyo tabia ambayo imesumbua kwa jamii yako, neno moja tu litakuweka huru katika jina la Yesu. Roho wa Bwana ako juu yangu, amenitia mafuta niwatangazie mateka uhuru wao. Hata yule wazimu, neno moja tu kutoka kwa Bwana litamweka huru. Haleluya! Hakuna mlango ambao kifungu cha neno la Mungu hakiwezi fungua. Kitu tu watu wanastahili kufanya ni kwamba ni kusikia neno ambalo linafaa katika hali zao. Bwana asifiwe sana. Shida zetu mara nyingi hatuko tayari kukaa chini na kusikia Mungu anasema nini katika hali zetu. That is the only way we shall come out of our prisons in the name of Jesus. Pale shetani amekufungia, unaweza toka katika jina la Yesu. Pale shetani amefungia watu, wanaweza toka katika jina la Yesu. Unastahili kusikia matangazo ya Yesu. Yesu anatangaza kufunguliwa kwako. Yesu anatangaza kufunguliwa kwa jamii yako. Yesu anatangaza kufunguliwa kwa mateka katika jina la Yesu. Pigie Yesu makofi. You need to hear the right word for your situation. Kuna kifungu cha mlango wako. Sio kila neno litakusaidia katika hali yako, lakini kuna neno linaitwa rema. Likija moja kwa moja kwa hali yako, lazima kuwe na mabadiliko. Lazima umaskini uhame kwa jamii yenu. Lazima magonjwa yahame kwa jamii yenu.
Lazima kutoa mimba kuhame kwa jamii yenu. Halo, halo, Bwana asifiwe. Lazima hiyo hali ya watoto kutoroka shule ihame kwa jamii yenu. Kuna neno moja tu ambalo unastahili kusikia, rema wa neno ambalo linakuja kwa hali yako, haijalishi ni hali gani, haijalishi umehangaika miaka ngapi, haijalishi umeteseka miaka ngapi, unastahili kusikia Yesu anasema nini kwa hali yako. Yesu anasema, nimetiwa mafuta niwahubirie, niwatangazie mateka uhuru wao. Mtu aseme amen. Yesu anaambia mtu, chukua kitanda chako na uende nyumbani. Anaambia mtu, enda nawa kwa mtoni, macho yanafunguka. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Neno moja tu linabadilisha hali yako. Neno moja tu linabadilisha uchumi wako. Neno moja tu linahamisha magonjwa kwako. Neno moja tu na mapepo yanaacha kukushambulia. Neno moja tu na gereza lako linafunguka. Mtu aseme amen. Kuna kifungu kimoja tu ambacho kitafungua mlango wako. Simama. Haleluya. Roho wa Bwana ako juu yangu, amenitia mafuta niwahubirie, niwatangazie mateka uhuru wao. Sema, ninafunguliwa sasa, magonjwa yanaondoka, laana zinaondoka, kila kifungo ndani ya maisha yangu kinaondoka, milango ya gereza inafunguka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pendo, natangaza umefunguliwa katika jina la Yesu. Hiyo hali ya addiction leo ni mwisho wake katika jina la Yesu. Hiyo misukosuko unapitia kwa ndoa yako ya ugomvi na vita, leo ndio mwisho. When the Son sets you free, you are free indeed. Pigia Yesu makofi, shangwe na vigelegele. Mpendwa, tunaweza onana tena wiki ijayo na wewe. Bwana akubariki. Ambatana nasi tena katika ibada ya wiki ijayo, na Bwana akubariki.